Somo linaloitwa namna ya kujenga misingi ya vizazi iliyobomoka. Namna ya kujenga misingi ya vizazi iliyobomoka. Mambo mengi ambayo yanatusumbua kanisa, yanasumbua maisha ya wacha Mungu, yanatokana na misingi iliyoharibika, misingi iliyobomoka. Isaya 40 mstari 31a b. Na Biblia hapa inasema kwamba bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Sasa nikana tafakari, kwa nini nguvu mpya? Maana yake nguvu zile za kwanza walizokuwa wanazitumia zimeshindwa, si ndio? Si kwamba tu walizokuwa wanazitumia, maana yake pia neno hili linabeba ujumbe mzito kwamba nguvu ambazo hazikuweza kuwasaidia watu wengine katika vita yao haziwezi kuwasaidia pia hawa wacha Mungu ambao wanapita kwenye vita yenye sura hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanahitaji nguvu mpya. Labda niseme hivi, kwa nini Daudi hakutumia silaha za Sauli? Biblia inasema kwamba alipozijaribu akazivua, akasema siwezi kwenda na hizi kwa sababu sijazijaribu bado, yani sijawahi kuzitumia. Lakini ilikuwa ni hekima. Kwa nini? Daudi alitafakari kwamba Sauli, umekuwa unamkimbia Goliath ukiwa umebeba na masilaha hayo hayo, yameshindwa. Sasa unataka na mimi niende na hayo hayo? Mimi nitakwenda na silaha nyingine ya aina nyingine. Glory to God. Kwa hiyo hawa waliokuwa wanaambiwa na Isaya kwamba wamngoje Mungu na katika kumngoja Mungu watapata nguvu mpya ambazo hawajazitumia wengine. Nasema vijana wa kiume watachoka, wanaume pia wanachoka na wameshindwa kwa sababu ya nguvu ambazo walikuwa nazo. Sasa wacha Mungu hawa wamngoje Mungu wao ili awape nguvu mpya ambazo zitashinda vita iliyo mbele yao. Kwa nini sasa anasema maneno haya? Najua kuna sababu, labda hujaelewa. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho wewe uliona huu mstari, lakini angalia ilikoanzia hii habari. Isaya 40, nisome kuanzia mstari wa 28 mpaka ule wa 31. Uone kitu ambacho hapa nabii anakisema. Anasema hivi, mstari wa 28. Tuanzie pale. Tasoma haraka ili tuende na wakati. Anasema hivi: Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu azimiao, humuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu ili wasizimie, ili wasichoke, si ndio? Kwa hiyo hawatarajii tena kutumia nguvu zile ambazo walitumia vijana. Hawatarajii kutumia nguvu zile walizotumia wanaume. Wanatarajia nguvu mpya kutoka kwa Mungu ili waweze kushinda vita iliyo mbele yao, ili waweze kukimbia mbio ambayo watu wengine walikimbia wakashindwa, wakazimia, wakafika mwisho. Kwenye maisha yako yote ya rohoni na ya mwilini, usiendelee kutumia nguvu ile ile kwa vita ya aina tofauti. Hakikisha kama mbele yako kuna vita nyingine ambayo haina sura ya vita ile uliyotoka huko nayo nyuma, lazima utafute nguvu mpya.
Kwa ukienda na nguvu ile, tegemea kushindwa, lazima utashindwa. Biblia inasema, nakumbuka ni Zaburi 84, si ndio? Anasema hivi, kwenye maisha yetu ili tupite kwenye bonde ya vilio, lazima tupate nguvu kwenda nguvu. Tutatoka nguvu kwenda nguvu. Mwahi kuisoma? Haleluya. Nitakufundisha huko mbele baadaye. Kwa nini Mungu ametukusanya hapa? Mungu ametukusanya waombaji ili atupe nguvu mpya. Kwa neno hili mimi nilisema kusanyiko hili ni la kuondoka tukiwa na nguvu mpya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo tumepambana nayo muda mrefu. Kuna milima ambayo tumeizunguka kwa muda mrefu. Sasa Mungu anasema yatosha. Lazima tuondoke, tuanze safari ili tufike kwenye lile kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Kwa sababu sikia, kuna ng'ambo ambayo tukifika ndiyo tutakapoona maziwa na asali. Hauwezi kubaki hapo hapo alafu kaona mambo mapya. Ukibaki hapo hapo maana utabaki na yale yale. Kama ni maumivu yatabaki yale yale. Mambo mazuri yako ng'ambo ya pili, lakini unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Haleluya. Sasa mimi nataka nifundishe sababu mbili tu kubwa zinazosababisha waombaji Mungu atuvike nguvu mpya. Kuna sababu tu mbili. Na moja ya sababu kubwa ni hii. Sababu ya kwanza, waombaji ni walinzi. Waombaji ni walinzi. Sisi ni walinzi. Kwa hiyo kama mlinzi lazima Mungu akupe nguvu nyingine, kwa sababu malindo yanatofautiana. Lo, kuna malindo mengine unatumia virungu, kuna malindo mengine mishale, lakini kuna malindo mengine unahitaji bunduki na risasi. Sijui naongea na mtu ambaye amewekwa kwenye lindo la aina gani. Bahati mbaya sana, kama umewekwa kwenye lindo linalohitaji bunduki na risasi, alafu wewe una kirungu, wewe ni mboga ya adui. Nehemia sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa hapo ukuta ulipojengwa na milango imekwisha kusimamisha, na mabawabu na waimbaji na Walawi wamewekwa. Huu ulikuwa ni mji, sio nyumba, ulikuwa ni mji, nchi. Hello. Ukuta umejengwa kuizunguka Yerusalemu. Ndani kuna hekalu. Na Biblia inasema hivi, malango yamewekwa tayari. Oh. Anasema ndipo nilimwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemedari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo. Mlinzi anapasa kuwa mwaminifu, kwa sababu mlinzi analinda vitu anavyojua thamani yake na mahali vilipowekwa. Anajua pia na malango na kufuli za kufungulia, kwa sababu yeye ndiye anayefungulia watu waingie au kuzuia watu wasifanye nini, wasiingie. Muombaji ni mlinzi. Anasema, nikawaambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, nao walinzi wangali wakisimama bado, waifunge milango mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu wa hao wakao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu kuielekea nyumba yake. Kila mtu kuielekea nini? Nyumba yake. Kila mtu ni mlinzi wa nyumba yake. Isaya 62 ni maandiko nayaelewa tu. 62 mstari nianzie wa 6 mpaka wa 9. Anasema hivi: Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yao uliyoifanyia kazi. Hii ni baada ya walinzi kusimama kwenye nafasi zao. Ukiona adui anakula zabibu za nyumba yako, umezembea kwenye lindo. Kama adui akipenya na kupiga familia, akapiga jamii, ujue mlinzi muombaji amezembea au ni dhaifu. Nataka nikufundishe namna ya kujenga misingi ya vizazi iliyobomoka. Kwa hiyo muombaji ni mlinzi. Na hebu nizungumze sababu ya pili, alafu nitaanza kuzungumza sababu moja moja. Kwa nini Mungu anatuambia anakwenda kutuvalisha nguvu mpya, anaenda kutujaza nguvu mpya. Sababu ya pili, waombaji ni wajenzi wa misingi ya familia iliyobomoka au vizazi. Basi familia au vizazi, kila kizazi kina msingi, kila familia ina misingi. Nitakufundisha taratibu kama Mungu atakavyowezesha, nitakusaidia. Na chukua ujumbe huu, ni muhimu sana. Chukua, ni muhimu sana, kwa sababu najua hapa tunaomba tukiwa wengi pamoja, lakini kumbuka kesho tukimaliza kila mmoja anakwenda kwao. Unapokwenda kwako hutakuwa na sisi tena. Kwa yale ambayo nakabiliana nayo ni wewe na uzao wako, ni wewe na huduma yako kule unakokwenda. Na nataka niseme hilo eneo ambalo tukitawanyika hapa unakwenda ndio eneo ambalo Mungu amekupa kuwa mlinzi, ndio lindo lako. Kwa hiyo sasa sisi ni wajenzi wa misingi ya familia iliyobomoka. Isaya 58 anazungumza na waombaji. Hebu sikiliza vizuri hapa. Alafu tutaangalia Isaya 58 anazungumza na waombaji. Isaya anasema hivi, mstari wa kwanza kabisa, nianze ule wa kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hawa walikuwa ni waombaji anaoongea nao. Nisikilize vizuri kwenye mstari wa pili, anasema hivi: walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Hawa walikuwa wanaomba, lakini misingi ya vizazi na familia yao imeharibika. Kadri ninavyofundisha hii mistari utaona kwa nini naongea hili neno. Utaona, utagundua kitu hapa. Unajua, ukisoma Biblia soma sura yote, usisome kwa mstari kamoja. Sikiliza anachokisema. Anasema hivi, mwisho utagundua kwa nini anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao. Si kwamba hawaombi, ila wanaomba tayari Mungu anaona kuna kosa ambalo litazuia wasifanye nini? Wasijibiwe maombi yao. Lakini wao wanaendelea kufunga na kuomba na Mungu hasikii. Anapojibu anatuma nabii, kawaambie, piga kelele, waambie kosa lao na dhambi yao. Hilo ndio jibu limetoka. Sasa unajua unamuomba Mungu akutengenezee mazingira fulani, umfurahie Mungu na uumbaji wake, alafu jibu linasema kamwambie dhambi yake na kosa lake. Sasa unajua ulikuwa umefunga siku 40 kama Musa, alafu siku ya 40 unaletewa jibu, nasema mwambie dhambi yake na kosa lake.
Walikuwa ni waombaji. Sema hivi, tazama ninyi, mstari wa 4, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizia sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake, ni kuinamisha kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma hii mistari mingi yote utakuta anawaelekeza funga anayoitaka. Nisome mimi mstari wa 11 na wa 12 sababu ya muda wangu ninakimbia haraka. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Sikiliza mstari wa 12, huu ndio nautaka sana. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutegemeza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Umesikia? Anaona kwamba hawa wanaomba, lakini misingi ya vizazi vyao imefanya nini? Imeharibika, imebomoka. Kwa lazima kwanza watengeneze misingi, na kazi ambayo wamewekewa hawa waombaji waweze kujenga ile misingi ambayo imeharibika, misingi iliyobomoka. Ndio maana najua Ezekiel anaandika anasema hivi, nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka sikuona, ili niiponye nchi. Anasema sikuiona, sikuona mtu. Muombaji ni mtu anayesimama mahali palipobomoka, ni mjenga misingi ya vizazi. Haleluya. Sasa nizungumze kwanza jambo la kwanza, mlinzi kwanza. Hebu nizungumze juu ya mlinzi, alafu nitazungumza juu ya misingi. Muda wangu ukiruhusu, naomba unisikilize na Mungu akusaidie uwe mwepesi kuelewa. Mlinzi, zungumze juu ya mlinzi, sifa za mlinzi au askari au watchman. Kwanza kabisa, kigezo kikuu juu ya mlinzi ni afya. Afya yake ni kigezo muhimu sana katika vigezo vya kumpata mlinzi, yaani awe na nguvu, awe na nguvu. Kigezo cha kwanza, mlinzi ambaye anakubalika kusimama kwenye lindo, cha kwanza ni afya, si ndio jamani? Unajua ukiweka mlinzi ambaye ni dhaifu kuliko wewe anayekulinda, nafikiri sidhani kama utakuwa na amani. Kaa pale nasikia jamani, kifua mimi na kichomi na TB. Alafu kakaa pale mlangoni na kulinda. Sikusema wewe unayekohoa inuka. Haleluya. Uko vizuri? Mwambie mwenzako kaa vizuri, wewe ni mlinzi. Wewe ni mlinzi. Mlinzi, kigezo cha kwanza kabisa ni afya. Tunaposema afya maana yake ni nguvu. Lazima awe na nini? Na nguvu. Awe na afya njema. Ndio maana unaona Yesu aliwaambia wanafunzi wake Matendo 1:8 anasema mtakaa mjini Yerusalemu, mtakaa msubiri mpaka mtakapo nini? Vishwa nini? Nguvu. Mtapokea nguvu ndipo mtakapokuwa nini? Mashahidi. Si unaelewa hiyo kitu? Anawaambia hamtakwenda mkiwa dhaifu dhaifu tu, mnakwenda kuingia kwenye kazi ambayo mnahitaji nini? Nguvu. Sikiliza, ukiwa dhaifu rohoni, maana yake wewe ni mlinzi dhaifu, adui atapita. Lazima uwe na afya rohoni. Glory to God. Lazima kuwa na afya, lazima uwe na msuli, na msuli unapatikana kwa njia ya kuomba ili kuijenga misingi, Kuimarisha tena misingi iliyobomoka, ujue hiyo ni vita ambayo lazima utakutana na wale waliovunja hiyo misingi. Hawatakubali, maana waliovunja na kuiharibu misingi walikuwa na sababu na wana maslahi juu ya hiyo misingi. Kama nimezungumza lugha ngumu niambie. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Ninaanza kwa sababu nikitiririka usiponipata hapa mwanzo, ndugu yangu, napiga handle, unajua. Kama gari la Mchina, ndugu yetu alisema hapa. Hello, likiwaka litakupita. Naomba tuanze vizuri unielewe. Mlinzi, kigezo cha kwanza ni afya yake. Lazima, hiyo ndio sifa ya kwanza. Lazima awe na afya, awe na nguvu. Tapokea nguvu tapokauajilia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ile sasa ya 84, ngoja tuisome sasa. Nilisema nitakwambia baadaye. 84, 84. Waombaji kama walinzi lazima tuwe na afya, tuwe na nguvu. Ndio maana anasema wamngojao Bwana, Mungu anachokifanya kitu cha kwanza kikubwa ni kuwajaza nguvu mpya. Anasema hivi Zaburi 84, nikupe mstari wa 4, tuanzie wa 4. Heri wakao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Hawa ni waombaji. Heri ambao nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi, maana mvua ya vuli hulivika baraka. Ina maana katika dhiki ambayo watu wengine wanalia, mwombaji halii kilio cha uchungu wa maumivu au kwa sababu ya dhiki. Yeye analia maombolezo kwa ajili ya kujenga misingi upya ili watu wavuke mahali ambapo wasingeweza kuvuka. Yeye anatangulia mbele kutengeneza njia, alafu wengine wanapita, kwa sababu mlinzi lazima awe na nguvu. Mjenzi na mlinzi, hawa watu ni muhimu sana. Halo. Anasema huendelea toka nguvu hata nini? Hata nguvu. Hebu nikuulize, una nguvu za jana au una nguvu za leo? Hey. Biblia inasema tunatoka nguvu hata nguvu. Kila kunapokucha asubuhi lazima ujikague, hivi na nguvu za jana au na nguvu za leo? Mungu anataka nguvu za leo kwa sababu vita ya leo sio vita ya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kama ulijenga misingi ya tofali za kuchoma, lazima ujue, lazima utakutana na misingi ambayo unatakiwa ujenge mawe. Uzito wa mawe na uzito wa matofali ya kuchoma ni vitu viwili. Lazima uwe na nguvu. Inategemea na ulikotoka. Waliobomoa misingi ni majiant kiasi gani? Na lazima utengeneze nguvu ambayo itakuwa na mamlaka kuliko nguvu zao. Lazima utoke nguvu kwenda nguvu. Tuko hapa kutiana nguvu, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kuvalishana ujasiri. Tuko hapa kutengeneza macho yetu yapate kuona. Haleluya, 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 haleluya. Anasema hivi, ngoja nimalizie. Anasema huendelea, yani hawasimami, toka nguvu hata nguvu. Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu, e Mungu wa Yakobo, usikilize na mimi nipate nguvu, nitoke nguvu kwenda nguvu, toke nguvu kwenda nguvu. Kwa sababu mbele kuna bonde la vilio. Ukishinda leo, usitegemee vita ya kesho italingana na ulioishinda leo. Lazima uwe na nguvu nyingine kwa ajili ya vita ya leo. Alafu tengeneza nguvu kwa ajili ya vita ya nini? Ya kesho. Na hakuna njia nyingine, ni kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili muhimu sana kwa mlinzi, sifa ya pili, mlinzi anatakiwa kuwa na macho yanayoona vizuri. Macho. Ndio maana Mtume Paulo anasema macho yenu ya nini? Ya nini? Yatiwe nuru. Hey.
Mlinzi kipofu, we ukiweka mlinzi kipofu vipi? Utaibiwa tu. Hey, mlinzi lazima awe na macho yanayoona, kwa sababu atalinda sana. Zamu ngumu ni ya usiku. Sema watu walipolala ndipo adui akapanda nini? Magugu. Mlinzi anapaswa awe na macho yanayoona, macho yanayoona. Na huwezi kuwa na macho ya rohoni yanayoona kama huombi. Wanaoona ni wale wanaoomba. Mlinzi lazima awe na masikio yanayosikia. Mlinzi kiziwi, watu watavunja ukuta, hataelewa. Lazima uwe una connection nzuri, zile nyaya zako frequency zinasikika, masikio yako yasikie. Ngoma ya sikio lako isiwe na nta. Madaktari wanasema tusitie pamba sijui, lakini haleluya. Lazima hizo ni sifa za mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinzi lazima macho yake yawe yanaona vizuri, hayabahatishi. Mlinzi kipofu ni hatari hata kwa jamii anayoilinda. Unajua, macho yetu lazima yatiwe nuru, masikio yetu lazima yawe yanasikia. Kama walinzi, lazima umsikie Mungu, lakini pia umsikie na shetani pia. Na hapo ndipo wenye hekima ujue kupambanua sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Ujue kupambanua sauti ya nafsi yako, utu wako pia unaweza kuongea na wewe. Lazima ujue kupambanua sauti ya mawazo yako. Kuna watu wengine wanaweza kusema Mungu kasema, kumbe ni mawazo yake tu. Hata mazingira huwa yanaongea. Mazingira huwa yanaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna ya kuongea ni nyingi. Wengine wanaongea kwenye ndoto, anasema Mungu kasema na mimi. Sawa. Lakini Biblia inasema wakati mwingine ndoto zingine huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ukiwa muuza matenga ya nyanya utaota tu kule Kitonga gari limedondoka na matenga yako. Alafu kwa jina la Mungu kasema na mimi. Wapi bwana? Lo. Lazima macho yako yawe yanaona, masikio yawe yanafanya nini? Yanasikia. Hizo ni sifa za mlinzi. Mlinzi anayelinda nyumba yoyote ile au lindo lolote lile, halafu ni kiziwi, ni hasara ya hao wanaolindwa. Nazungumza kwa nini tupate nguvu Bwana. Tupate nguvu, sisi ni walinzi. Haleluya. Sisi ni nini? Ni walinzi. Isaya 56. Isaya 56. Huyu nabii alikuwa ana vitu vingi sana. Isaya 56 mstari wa 9 na wa 10, sikiliza anachokisema hapa. Anasema hivi: enyi hayawani wote wa nyikani, njoni mle, enyi hayawani wote wa mwituni. Anasema njoni wanyama wa mwituni waje kula. Anawaita wakusanyike, watafune wale. Hey. Kwa nini? Sikiliza mstari unaofuata anachokisema, nikaogopa sana. Kwa nini hawa hayawani waje kula tu bila shida yoyote? Wanaalikwa kama sherehe, kama sikukuu. Kwa nini? Mstari wa 10, sikiliza anachokisema. Anasema kwa sababu walinzi wake ni vipofu. Njoni mle. Anasema wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kubweka, wanalala mpaka asubuhi. Mbwa ni mlinzi jamani, mbwa ni mlinzi. Haleluya. Anasema ni mbwa. Naam, anasema hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, Hupenda usingizi, yani hao walinzi. Kwa hiyo hayawani, njoni mle tu. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi. Alafu anasema ni hao wachungaji. Nilitaka nikafumbie macho kaka mstari. Mlinzi wa kwanza wa kanisa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchungaji wa kanisa tukiwa tumekusanyika, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuhani. Sasa kwa hiyo unaona kitu hiki, anasema hayawani watakula ikiwa mlinzi ni kipofu, basi ni kiziwi pia, halafu ni bubu, haombi, haoni, hasikii. Kwa lazima yafanyike matengenezo ili tuwe walinzi ambao tukisimama, shetani anasema akitaka kupita kwa sema nimekuona. Nimekuona. Rudi kule ulikotoka. Ulikuja kwa njia moja, mko saba. Kimbia kwa njia ngapi? Saba. Yeye anasema, "Hey, simama. Mpaka nikuamuru mimi utoke. Hautatoka hapa." Rudini huko huko kabla mjasogea hapa, nimeshawaona. Nimesikia mko nyuma ya nyumba mnaongea, nimesikia. Ufunuo sura ile ya 3. Nisome mistari michache, mstari ule wa 17 mpaka ule wa 19. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka, macho yako yapate kuona. Yapate kuona. Mungu alipokutana na Yeremia, kitu cha kwanza alichomwambia, unaona nini? Akamwambia naona ufito wa mlozi. Aliposema neno hilo, jibu zuri, Mungu akasema umeona vema. Maana yake macho yako yanafanya nini? Nimekuweka kuwa nabii, lakini unaona nini? Nimekuweka kuwa muombaji wa kanisa, sawa, wewe ni mlinzi, unaona nini? Kama huoni nalinda nini? Kama husikii, utajuaje mipango ya maadui? Wanapobomoa mahali ambapo huoni kwa macho, utajuaje? Masikio yanasaidia kusikia na kuelewa kitu kinachoendelea ambacho macho hayajaona. Alisema umeona vema, lakini akasema ngoja, inawezekana amebahatisha. Akamuuliza mara ya pili, Yeremia, unaona nini? Sema naona sufuria linafanya nini? Linatokota, na kinywa chake limeelekea wapi? Kaskazini. Sasa umeona vema, huko ndiko yatakapotokea mabaya. Macho ya mlinzi na masikio yake yanapaswa viwe na uzima, na huwezi kupata uhai wa macho na masikio ikiwa huombi. Anasema walinzi wake ni mbwa, wanalala, hawawezi kubweka. Njooni hayawani mle tu. Sisi ni walinzi. Sifa nyingine, niende haraka, ya mlinzi. Mlinzi anajua zamu yake ya ulinzi, muda wa kuingia na muda wa kutoka lindoni. Tulisoma Nehemia anasema akaweka kwenye zamu zao za ulinzi. Lazima kama mwombaji, ili kujenga misingi, kama mlinzi, nafasi ya kwanza mlinzi, lazima uwe unajua nyakati na majira, zamu ya kusimama, wakati ambao adui anafanya mashambulizi, wakati adui anapanga mipango yake. Mimi nikisoma habari za Elisha huwa nafurahi sana. Yeye yule mfalme wa Shamu alikuwa akipanga mashambulizi.
Akiwa anaandaa vikosi vyake, alafu anapanga tutapitia upande fulani. Elisha anamwambia mfalme, wanakuja wanatokea kusini, wewe panga askari wako kusini. Mpaka yule mfalme akaanza kusema, hivi ni nani kati yetu muasi ambaye yuko kinyume na sisi tukipanga mipango? Anamwambia mfalme wa Israeli, ni nani? Ni nani? Wakasema hayupo mtu hapa mfalme, mtu mmoja wa hekima. Unajua hata wapagani wana hekima wengine. Hey. Anasema mfalme asije katuadhibu bwana. Ngoja nikwambie, yuko nabii mtumishi wa Mungu kule kwa ile jamii ya maadui zetu. Wewe unasema tu vikao tunavyokaa. Yaani mwenzako anaona mbali mpaka mambo ya chumbani kwako mnayopanga na mkeo na mambo yote ya huko chumbani. Mimi nifikiria vikao, wewe umechelewa vikao kule chumbani. Kamleteni, kamleteni. Hello. Sikiliza, umesoma ile habari vizuri, unaielewa? Unaielewa, ni habari rahisi, inasomeka na unajua inapenya, ina nguvu kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Biblia inasema kwamba wakaenda wakazunguka ule mlima aliyokuwa anakaa. Kijana wake asubuhi ametoka na angalia nje, akaona jeshi kubwa limewazunguka, farasi wamezunguka. Akarudi akasema, mama yangu, baba yangu, huko nje huko tumezungukwa, tumekwisha. Anasema, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Huyu kijana anasema, wako wapi? Wakati wewe mnasema nini kule nje? Wewe unaelewa, lakini nabii unaelewa? Hebu njoo uangalie. Tunaongea alafu hujali, wewe unaongea kirahisi tu, eti walio upande wetu. Alikuwa haoni. Glory to God. Haikuwa na shida nyingine. Shida ni kwamba alikuwa haoni kama anavyoona Elisha. Oh, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kanisa. Kama walinzi lazima macho yetu yawe yanaona. Yaone waombaji, macho yako yaone. Unaomba nini? Kwa nini uombe kitu ambacho hukioni? Huombi maombi ambayo yanalenga. Biblia inasema hatupigi hewa. Paulo hakusema maneno ya kututia moyo tu, anasema hatupigi hewa, maana yake tunalenga. Lakini unalengaje hujaona? Lakini ngoja nikwambie, huwezi kupokea kitu ambacho hujakiona. Rafiki yangu umevaa vizuri sana, hebu njoo hapa. Funga macho, nataka kukupa hiki kitabu. Funga macho hapa. Pokea kitabu hichi. Funga macho kabisa. Usinichezee mchezo wa watoto. Pokea, chukua. Umeona kitu hiyo? Haya, pokea. Mbona uchukui nakupa? Basi, hebu fungua macho, chukua. Umeonaje? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Macho ni muhimu. Huwezi kupokea usicho kiona. Na unajua wakati mwingine huwa tunaomba maombi ambayo Mungu amejibu, sisi tunaendelea kufunga na kuomba, tunafunga na mpaka tunakonda, unapata na vidonda. Majibu Mungu anasema nimekupa kabla hujaomba, nimesikia, nimekupa. Mungu nipe, lete, nimekupa, lete Mungu lete. Sasa kama unipi nafunga siku 40. Kama mtoto wangu nimekupa. Glory to God. Ha. Hello. Mwambie sasa nitaona. Mwambie shetani sasa nitaona. Maana kwa Yesu kuna dawa ya macho. Ni kaka tu anaongea, wewe nichukue hivyo hivyo. Sikiliza vizuri hapa. Lazima kama Wakristo hapa nasema, najua Yesu anasema njoo kwangu nitakupa dawa ya kupaka macho yapate nini? Unakwendaje? Unakwenda kwa njia gani? Ni kwa njia ya maombi.
Anasema sasa uje kwangu, unakujaje? Sikiliza, unajua tunaishi duniani lakini pia tunaishi mbinguni. Ngoja nikwambie kitu. Maombi yetu hutangulia mbinguni kabla sisi tuko duniani. Sisi tunaishi mbinguni kwa njia ya nini? Kwa maombi. Yaani sisi tunaishi duniani na wapi? Na mbinguni. Duniani tunaishi katika mwili, mbinguni tunaishi kwa njia ya maombi. Tunasemezana na watu wa mbinguni kwa njia ya maombi, ingawa sisi tunaishi hapa duniani. Wanadamu wa kawaida tunaongea nao kwa namna ya kawaida kama ninavyoongea na wewe, lakini ukitaka kuongea na mbinguni ili kuishiriki maisha ya mbinguni, nataka niseme hivi, unaomba. Sasa unajua watu wameng'ang'ania kukaa duniani tu, hawataki kukaa mbinguni. Sababu hawaombi. Unasubiri mpaka siku unaondoka hapa ukaishi mbinguni. No. Tunaanza kuishi mbinguni tukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikamwambia Mungu, leo nataka unipeleke kwenye vikao vya hao watu wa mji huu wanaotusumbua sana usiku. Nataka niende. Roho wa Mungu akaniambia, unataka kwenda? Nikamwambia, eh. Ni kweli. Nakumbuka nilikuwa nafanya maombi nikiwa kwenye matuta fulani ya viazi. Mimi nilikuwa napenda kwenda kule kwenye matuta, tuta huku na huku, alafu nakaa pale kwenye kile kishimo nalala pale ndani. Naomba. Nikamwambia nataka niende kwa sababu inawezekanaje wao wakae vikao na kutushambulia alafu sisi hatujui. Nataka nijue mipango yao. Wakati walikuwa wamenitisha sana. Walinitisha kweli nilipoanza huduma pale. Ninapofanya huduma. Siku nyingi nyingine nimefika pale nyumbani nakuta kuna mnyama fulani, nikajua ni mnyama, niliwahi kusema sijui mahali gani. Lakini hii ngoja nikwambie, siku hiyo akanichukua katika roho, akanipeleka kwenye makaburi ya jirani. Nikakuta wazee wa mji wamezunguka mduara, halafu katikati wamewasha moto, wanapanga mikakati, wana majina ya watu, na jina la kwanza ni la kwangu. Sijui jina lako kama wanalipelekaga sijui. Unajua tuna vita inayotofautiana jinsi unavyokuwa hatari kwa shetani na maadui wanakuwa wengi kuliko na mtu mwingine. Sikiliza vizuri. Nikaenda pale. Sasa nilipokuta ule mduara nikawa kama ninaogopa. Unajua unaweza kuomba kibinadamu lakini ukifika kwenye utisho ule ubinadamu unarudi. Niko pale, nataka na sita sita, malaika kanishika mkono, akaniweka katikati. Moto huko hapo na mimi nimekaa katikati hapo. Nikakaa, nikawa nimesimama pale. Kasikiza wanapanga, wanapanga, wanapanga. Na mpango wa kwanza ambao walikuwa wanazungumza, walikuwa wanasema hivi: huyu kijana amekuja kwenye mji wetu na tumejaribu kila njia ya kumshika lakini tumeshindwa. Tutafute mwanamke tumtume. Wamtafute Delila. Potelea mbali. Wewe hujakutana na Delila. Sikiliza, tumtume mwanamke aende apeleleze tujue siri yake. Tunachojua ni kwamba anakwenda jangwani kipindi kile cha mikutano zile za November Crusade, sijui kama unaziona. Anasema anakwenda jangwani kuchukua uchawi, anakuja hapa anatusumbua kwenye mji wetu. Tumtume mwanamke. Ni kweli. Nikarudi kwenye mwili nikawa pale pale kwenye matuta. Nikatoka pale nikawa nimeshajua ule mpango, nikarudi kwenye matuta yangu. Asubuhi yule mwanamke kaja. Akasema, kaka, kwa kweli nimetumwa na wazee, lakini alivyo ana namna zote zile za mtego. Nimetumwa na wazee, tusaidie. Hivi mganga wako ni nani? Akasema ni Yesu. Hata mimi ni Mkatoliki, nasali na rozari, lakini tunataka tujue mganga wako kabisa. Sasa anazungumza na mimi wakati mimi nina nini? Nina habari. Nikawa nacheka.
Akamwambia hivi, mlipokuwa kwenye kikao usiku nilikuwepo, na jina la kwangu kwenye listi yenu lilikuwa la kwanza, na jina la fulani lilikuwa la pili, la tatu lilikuwa la fulani, wale ninaowafahamu, wengine siwajui, lakini kulikuwa na jina la fulani na jina la fulani. Sasa kawaambie wazee, yule anaona kila kitu ambacho tunasema na kupanga, warudishie hilo jibu. Hakuaga. Unajua hakuaga? Hakuaga. Alikuwa na kakikapu, nafikiri kalikuwa na viazi. Akataka kuviacha, nikasema beba viazi vyako. Nenda. Macho yetu na masikio yetu ni vitu muhimu sana kama walinzi. Lazima ujue zamu ya kuingia, wakati mwafaka, wakati sahihi, wakati adui amelenga kufanya mashambulizi juu ya uzao wako, juu ya huduma, juu ya jamii ambayo inakutegemea. Elisha akamwambia yule kijana wake, Bwana nakusihi mfungue macho apate kuona. Maana alimwambia walio upande wetu ni wengi kuliko hawa, hakuelewa. Mfungue macho yake apate kuona. Biblia inasema Bwana akamfungua macho, akaona kile kilima chote kimezungukwa farasi wa moto, majeshi ya moto. Haya majeshi ya wanadamu tu yana mikuki na mishale, lakini haya huko yana panga za moto na magari yake ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua akawageukia wale, akawaambia hivi, hawa waliotumwa sasa dawa yao ni moja. Sema, Bwana, wapige upofu. Bwana akawapiga upofu. Alafu akawaambia, mnamtafuta nani? Elisha nabii. Hapa hayupo. Twendeni niwapeleke aliko. Sasa unaelewa ile habari? Biblia inasema hivi, walipoingia ikulu katikati ya majeshi ya Wayahudi, wamejipanga na mfalme akapata taarifa kwamba nawaleta watu huko. Jamani, inapendeza, inapendeza sana, inapendeza. Rafiki yangu, kaka yangu, kiongozi wangu anasema madini haya. Nikisoma pale nayaona madini. Halo, sikiliza vizuri. Biblia inasema walipofika katikati ya mji, majeshi ya Israeli yamewazunguka. Anasema, Bwana nakusihi wafungue sasa macho wapate kuona. Angalia kila upande. Silaha chini, mkono juu. Ingiza askari, ingizeni mfukoni kama wana kisu kisu, toa visu vyako, funga mikono. Mfalme anasema niwapige Bwana, niwapige Elisha, niwapige. Anasema unawapigaje hawa watu ambao Bwana amekukamatia tu, wala hukupigana vita mwenyewe. Wewe umesema tu ikawa. Wape chakula wale, washibe, wafanyie party, wafanyie sikukuu, tengeneza high table, wafurahi wale vinono, alafu waambie nendeni. Biblia inasema hiyo lilikuwa pigo, hawakurudi tena. Kila mshami akitumwa asema we tulinusurika. Halo, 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 halo. Uwe na macho. Haleluya. Ujue zamu yako. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ni andiko unalijua. Asema nitasimama katika zamu yangu, si ndio? Anasema nitakaa kwenye mnara. Habakuki. Mtumishi wa Mungu anatuambia Habakuki sura ya 2 Mstari wa kwanza anasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Asema, unajua hapa ameweka katikati ili aendelee kukaa kwenye lindo. Anasema uingoje, maana haitakawia. Hata kama itakawia, lakini haitakawia. Wewe kaa kwenye zamu yako, kaa kwenye lindo vizuri. Usianze kumuuliza Mungu, mbona hujajibu hili, mbona hujajibu hili? Sikiliza nikwambie, mlinzi huwa anabaki hata kama bwana wake hajarudi mpaka saa 8 usiku, atakaa pale asubiri amfungulie, anabaki kwenye lindo. Kaa kwenye zamu yako na uijue zamu yako. Haleluya, ijue zamu yako. Mlinzi anakijua kituo au lindo lake na mnara. Ndio maana Habakuki anasema unajua, ngoja nikwambie, kuna hatari ya wewe kukaa kwenye mnara wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kadri unavyokaa kwenye mnara wa mtu mwingine, wewe mnara wako unabaki hauna mlinzi, na adui atapitia kwenye mnara usiokuwa na nani? Na mlinzi. Kuna watu wanashughulika sana na mambo ya watu wengine, hawashughuliki na mambo ya familia. Na kuna watu, ngoja nikufundishe kitu kanisa lilivyo la ajabu. Unajua Wakristo anaweza akatoa hata milioni 30 kwenye huduma tu, huduma, lakini kanisani kwake kuna shida ya fedha. Unakaa kwenye mnara usiokuwa kwako. Ametokea tu kwenye gari anahubiri, au unajua leteni sadaka, unajua nipe namba yako. Amesema milioni 3, kija kanisani 20,000, 2,000. Hujui kukaa kwenye lindo na huwezi kufanikiwa. Usifikiri nataka hela yako, na kufundisha kweli kama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kukaa kwenye zamu na ujue mnara wako, ujue lindo lako. Mlinzi, jambo lingine, mlinzi huwa makini na usalama wake kuliko anaowalinda, kwa sababu mlinzi ni target ya adui. Hivi umeelewa hicho kitu? Subiri. Subiri niiweke vizuri. Mlinzi usalama wake ni kipaumbele cha kwanza. Adui akija kwenye boma yoyote, mahali popote, jicho la adui huwa linatafuta kwanza nani? Mlinzi alipo. Na ndio maana walinzi huwa hawakaikai tu ovyo ovyo kwenye taa, wanakaa mahali kwenye kificho. Macho yao na masikio yao vinafanya kazi, kwa sababu anajua adui akija wa kushambuliwa wa kwanza ni nani? Ni mimi. Kwa hiyo usalama wako kabla hujasimama kulinda lindo lako, lazima wewe uwe vizuri. Hakikisha haumpi nafasi ibilisi kupitia maisha yako. Hakikisha unakuwa na defense na offense kwenye maisha yako, ulinzi wa ndani na wa nje, kwa sababu wewe ni target, wewe ni mlengwa. Nimeongea kitu sijui, nirudie, nimeeleweka? Ngoja nikufundishe sasa kirahisi. Dada Neli alisema na dada Vua. Ngoja ni dada Vua basi. Ngoja nikwambie kitu. Nimesema hivi, kama muombaji wewe ni mlinzi, unapoanza kuomba kwa ajili ya kuimarisha misingi na kujenga misingi iliyobomoka, ukiwa unailinda pia misingi kwenye malango ya vizazi vyenu, malango Ya nchi. Unajua kila kitu kina malango na kina misingi, si ndio jamani? Nchi ina malango na ina misingi. Tutazungumza baadaye kwa kwenye misingi. Ujue kwamba ukianza kuomba unasimama kama mlinzi. Kwenye ulimwengu wa roho unaonekana kama umejifungia mabomu, umefunga na masilaha na nini, unasikia? Kwa hiyo adui anajua wewe ndio hatari ya usalama wake. Kwa hiyo unajua ili awe salama lazima akutungue wewe. Ndio maana muombaji lazima awe na maisha safi. Kwa hiyo nikufundishe kabla haujaanza kusimama kwenye lindo na kwenye zamu, na kama wewe ni msimamaji wa kwenye lindo na kwenye zamu mwaminifu, sikiliza, kitu cha kwanza, hakikisha maisha yako hayaruhusu mashambulizi kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mlinzi, kama mlinzi lazima ujue maisha yako ni muhimu kuliko wale unaolinda. Usalama wako ni kitu muhimu sana. Na kwa sababu adui huwa anatafuta kwanza mlinzi kabla hajashambulia lindo, anashambulia kwanza mlinzi. Wafalme wa Pili sura ya 10. Ngoja hii nikupe na kaandiko. Wafalme wa Pili sura ya 10. Nisome mstari wa 23. Nianzie mstari wa 23. Kama unaandika hebu anzia 23 mpaka 28, utasoma na nyumbani, itakusaidia sana. Biblia inasema hivi: akaingia Yehu na Yehonadabu mwana wa Rekabu nyumbani mwa Baali, akawaambia waliomwabudu Baali, tafuteni mkaangalie, asiwepo hapa pamoja nanyi mtu amtumikiaye Bwana, ila wamwabuduo Baali peke yao. Wakaingia ili watoe dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Basi Yehu alikuwa amejiwekea nje watu 80. Akasema, mtu mmoja akiokoka wa watu niliowatia mikononi mwenu, yani hawa manabii wa Baali hawa, akiwakimbieni mmoja, anasema amwachaye huyo akimbie huyo, roho yake itakuwa badala ya roho yake. Mlinzi hapo utakubali? Ikawa mara alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa, Yehu akawaambia walinzi na maakida, ingieni muwapige, mtu awaye yote asitoke. Basi wakawapiga kwa makali ya upanga. Walinzi na maakida wakawatupa nje, wakaenda mpaka mji wa nyumba ya Baali, wakazitoa nguzo zilizokuwemo nyumbani mwa Baali, wakaziteketeza. Wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, wakaifanya kuwa choo hata leo. Ndivyo Yehu alivyomharibu Baali katika Israeli. Unaona, anasema Yehu akawaambia walinzi na ingieni muwapige, awaye hata asiokoke. Lakini anasema hivi, upanga wapigeni kwa makali ya upanga, kwanza mlinzi. Unasikia? Halafu wa pili maakida, wale viongozi. Kwanza nani? Mlinzi. Kwanza mlinzi. Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 23 mpaka 28. Tutasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho kwa ajili ya mlinzi, anayekabidhiwa silaha zote zinazostahili kutokana na aina ya lindo ni mlinzi, si ndio jamani? Mlinzi ndiye anayekabidhiwa silaha, na hakuna mlinzi anayelinda na silaha asiyojua kuitumia. Mlinzi ndiye anayekabidhiwa silaha zote zinazostahili kwenye lindo. Kama lindo ni la mishale, basi mlinzi ndiye anakabidhiwa mishale. Lakini jambo la msingi sana ni kwamba hakuna mlinzi anayelinda lindo na silaha ambayo hajui kuitumia. Aha. Kama mlinzi, silaha ni maombi. Kwa hakikisha unajua kutumia maombi. Sehemu ya maisha yako 80% wekeza kujifunza aina mbalimbali ya namna ya kuomba.
Paulo alipokuwa anamwandikia Timotheo alimwambia hivi, kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombi na nini? Na nini? Na shukrani. Lakini anasema hivi, ili watu wote wakae kwa nini? Kwa amani. Maana yake amani inategemea waombaji. Kwa sasa unajua, lazima ujue mahali unapotakiwa kutumia dua, fanya dua. Mahali unatakiwa kufanya maombezi, fanya nini? Maombezi. Mahali ambapo unahitaji sala, fanya nini? Fanya sala. Mahali ambapo unatakiwa shukrani, shukrani ni sehemu ya maombi, fanya nini? Fanya shukrani, shukuru Mungu. Dua ni nini? Dua ni maombi ya matamko ya mamlaka yanayoambatana na sadaka. Ni maombi ya kutamka. Hapa baba yetu anatuongoza maombi ya kutamka, ile ni dua. Watu sasa, unajua huwezi kujua leo, ngoja nikuambie. Ukiona amesimama anasema semeni hivi na imekuwa, ujue pale tumefanya nini? Dua. Na wanaofanyaga dua za kishetani huwa wanatamka. Ndani ya dua ndo kuna laana, kuna nini, vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuapisha, kufanya vitu kadha wa kadha. Dua. Sasa unajua lazima ujue kama askari anajua kama lindo la mshale, lazima anajua kutumia mshale. Sasa sikiliza, kama wewe unalinda lindo linatumia bunduki, hujui kutumia machine gun, na wamekupa hiyo machine gun. Alafu anakuja mtu na bakola, adui anakuja na bakola, unafanyaje? Si unaliona li machine gun ni zito, unalitupa alafu unakimbia, au sio? Hey. Sikiliza, kubeba bunduki sio kujua matumizi ya bunduki. Kwa kuwa muombaji wakati mwingine unaweza usijue matumizi ya nini? Ya maombi. Na ndio maana unaweza kukuta tuko hapa, watu hawajui tunafanya nini hapa. Sisi ni walinzi. Na mlinzi huwa anajua silaha sahihi ya kutumia mahali sahihi kwenye lindo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mlinzi anajua kutumia nguvu za viwango vya aina ya adui anayepambana naye. Haya yote jamani, tunaongezeana tu ufahamu, kwa sababu tumekuja hapa kwenye training. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye course, lakini huku tunasukuma, tunaomba, tunajifunza na kufanya vitendo, theory and practice. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 14. Nataka kumalizia hapo, nizungumze kipengele kidogo kabla sijaondoka hapa, ili nianze kwanza hapo. Wafalme ya Kwanza sura ya 14 mstari wa 27 mpaka 30. Wafalme ya Kwanza 14 27 mpaka 30. Biblia inasema hivi: Mfalme Rehoboam akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi waliongoja mlangoni pa nyumba ya mfalme. Ikawa kila wakati mfalme alipoingia nyumbani mwa Bwana, hao walinzi walizichukua wakazirudisha tena katika chumba cha walinzi. Yaani mfalme alipokuwa akiingia, lazima wale watu wanachukua silaha, wanalinda, wanazunguka pale, wanalinda kwa sababu mfalme wao yuko hapo, si ndio? Akiondoka mfalme wanafanya nini? Wanarudisha silaha mahali zilipo. Wanajua wakati wa kutumia zile silaha na mazingira ya kubeba zile silaha. Sasa unajua, nasema hivi, hata muombaji lazima uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikwambia ombea ugali, usichukue masaa matatu, mimi nakusubiri tu. Utakuta nimeanza kula. Unaanza kunena na lugha ara baba shekekekeke. Ugali unapoa. Uko kwenye daladala unanena kwa lugha tu shakala bashaka, watu watakuona kichaa. Na Butu. Sababu shetani anazoea hujui mahali pa kutumia na wakati sahihi. Kwenye gari soma basi vitabu. Sio unaanza kujua. Wanasema huyu naye matatizo gani huyu? Wametupakia kwenye gari na vichau. Na ukaharibu zaidi, unachukua miwa dirishani unakula, unatema manani huko huko, unanena kwa lugha, ndio umeharibu kabisa. Wakaa dirishani ndio wao wanachafua magari. Hawa walikuwa wanajua wakati wa kuchukua silaha na kuzitumia silaha. Wakati wakiondoka, mfalme akiondoka, zamu ya kutumia zile silaha za kulinda mfalme wanazirudisha kwenye lindo, zinakaa. Wanachukua silaha zingine za kulinda usalama wa mji. Lakini akiingia mfalme, kwa sababu kuna maadui anayotafuta mfalme, wanachukua silaha na kumlinda mfalme wao. Jua wakati na majira, jua namna ya kutumia silaha kwa wakati. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 13, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mweze kuzipinga hila za shetani. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na mkisha kutimiza yote, kusimama. Kusimama. Kusimama maana yake nini? Kuwa tayari, haupigipigi tu ovyo. Biblia inasema hivi, wenye haki ni majasiri kama simba, lakini waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Yaani wewe kila mahali unaona unarogwa tu, unaona uchawi uchawi tu kila mahali. Ukikutana na mtu kavaa nguo tu, nguo ya kawaida, wewe unaanza kukemea. No! Unaanza tu kukemea watu. Wengine wamezeeka wanadondosha udenda, wewe kwa jina la Yesu angalia mchawi mkubwa. Acha hiyo kitu wewe, acha. Wewe askari gani hujui kutumia silaha? Unaona pale, unajua, unaona tu nani ukutani huyo, we banani? Nani yule mtu? Mjusi. China, wewe sio mjusi wa kawaida wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Mijusi wa kawaida wakoje na huyo yukoje? Wewe uliumba mijusi wewe? Wako watu hiyo. Unaharibu silaha. Sasa hata mijusi wakizoea hiyo silaha utampiga pepo. Yaani kunguru akilia ndo ye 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 ye. Bora kunguru, bundi. Hizo hi hi we. Mmekuja mapepo. Tuko macho, tuko macho. Ah, uko macho gani wewe umelala usingizi? Sasa unajua wakati wanakuja wenyewe wewe ndio unakoroma. Wakati wa bundi unasema tuko macho. Halo. Hebu punga mkono namna hii, haleluya. Sema mimi ni mlinzi. Adui hutapita kwenye lindo langu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Waimbaji ni wajenzi wa misingi ya vizazi iliyobomoka. Hebu andika hiyo, nataka kuzungumza kidogo. Nitakuja kuzungumza sana kipindi cha pili. Waombaji ni wajenzi wa misingi ya vizazi vilivyobomoka. Sasa unajua nimezungumza juu ya mlinzi, si ndio eh? Nimezungumza juu ya mlinzi. Sasa nataka nizungumze juu ya misingi. Amen. Kwa nini? Kwa sababu tunatiwa nguvu kwa sababu hizo. Sababu ya kwanza sisi ni walinzi, sababu ya pili sisi ni wajenzi wa misingi iliyoharibika au iliyobomoka. Mimi nimetumia neno kubomoka. Kila kitu kinachoishi na kudumu hapa duniani kina misingi. Hata dunia ina nini? Ina misingi. Ukisoma Biblia vizuri umetulia, Muda hautatosha tupitie maandiko mengi yanayohusu misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu zina misingi, misingi ya nchi na mbingu yote ni misingi. Lakini pia kuna misingi ya taifa. Hata taifa letu hili lina nini? Lina misingi. Na hata makabila yana misingi. Lakini pia hata koo za watu kwenye jamii yetu zina misingi. Na kila familia ina misingi. Wewe unakotoka kwenye familia yenu, kwanza ujue una utaifa, una ukabila, una ukoo, una familia ulikotoka. Kuna misingi huko ulikotoka. Na mara zote nikiwa ninatafakari jambo hili, Mungu huwa ananifundisha, ananiambia mambo mengi yanayosumbua vizazi vingi yanatokana na misingi ya watu walikotoka. Mambo mengi masumbufu yanayosumbua, iwe tabia au nguvu ya dhambi fulani kwa watu, kwa jamii fulani. Ukuta ni kama ni walevi ni walevi. Kama yani ujue kuna nini? Kuna misingi. Na makabila yana misingi. Na hiyo misingi ndio inatengeneza mipaka fulani. Kuna watu fulani kutokana na misingi yao hawawezi kufanya mambo fulani, na hata wakifanya hawawezi kufikia viwango fulani. Hili ni jambo nyeti sana. Mungu anisaidie nikufundishe, ni muhimu sana. Tukishinda hapa hilo, kanisa letu halitabaki kama lilivyo. Na kuhakikishia kama Mungu wangu aishivyo, maisha yako pia hayatabaki hapa. Kitu kilichoshikilia maisha yako mpaka unapitia maisha hayo na ugumu huo, ujue nyuma yake kuna misingi iliyoshikilia maisha yako. Na tunatofautiana kwenye ushindi wa vita kati ya mtu na mtu, lakini sababu kubwa ni misingi. Kuna watu wanapambana kwenye vita ya maisha yao. Vita yao inachukua muda mrefu sana kuishinda na kuimaliza, kwa sababu misingi iliyokamata maisha yao ni imara, ina nguvu, ina vitu vizito ambavyo vinaifanya misingi ile ishikiliwe na ulimwengu wa giza. Na watu hawa kuwatoa kunahitaji nguvu, sio nguvu na ufahamu pia. Wachungaji, unaweza kuhangaika na mtu kuomba na kufunga, kama hujashughulikia misingi habadiliki, hafunguliwi, havuki. Na unajua tunapokuwa na watu kwenye kanisa ambao hawavuki, na huduma yetu pia haivuki, kwa sababu huduma inategemea watu waliofunguliwa, waliowekwa huru. Hauwezi kufanikiwa ukiwa unaishi na mateka. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo misingi ndiyo ambayo inatengeneza. Unajua uimara wa kitu chochote inategemea sana nguvu ya nini? Ya msingi. Jengo lolote linaimarishwa na nini? Na msingi. Mathayo sura ya 7, nizungumze kwenye Agano Jipya, Yesu alipokuwa anazungumza juu ya ufalme wa Mungu na watu wanaoumiliki, watu wanaouteka, alizungumza kitu hiki hapa. Msomaji wa Biblia mnakijua, lakini ngoja tusome kwa sababu tuko wengi na tuna rika tofauti tofauti ya rohoni. Kwa maana mara nyingi huwa napenda kusoma maandiko.
Hatuko level moja, tuna level zilizotofautiana kwenye ufahamu. Mstari wa 24, Mathayo 7, mstari wa 24, kama unaandika, hebu andika mpaka 27. Bali kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Misingi yake ni imara. Sasa kuna misingi imara kwenye vizazi iliyojengwa na nguvu za giza. Na ili mtu aweze kufunguliwa na kuachiwa, lazima ile misingi iharibiwe, ibomolewe, ili kujenga msingi imara kwa Mungu kwenye maisha ya yule mtu. Sasa anasema, kwa hiyo unaonekana kwamba kama mvua inakuja, mafuriko yanakuja, pepo unakuja, kisulisuli kinakuja, lakini nyumba ile inaimarika na haianguki, ni kwa sababu anasema ya ule msingi. Ukiharibu tu msingi, hiyo nyumba inafanya nini? Inaanguka. Na ukiharibu misingi aliyoijenga Ibilisi kwenye maisha ya watu na kutengeneza ngome, ukiharibu tu misingi ile, halafu kajenga msingi mpya katika neno na imani katika Kristo Yesu, maisha ya yule mtu yanabadilika. Lakini kitu cha kwanza lazima ujue unapambana na misingi ya aina gani. Nazungumza na waombaji. Anasema, hebu nimalizie. Anasema hivi: na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye afananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakajaa, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake uko kwenye mchanga. Huu ulikuwa ni mfano wa namna ya kutunza neno la Mungu baada ya mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini amezungumza juu ya misingi. Msingi wa mti ni mizizi. Mti ulio imara na mti unaokua ni ule ambao mizizi yake imezama sana. Ukikata mti halafu usichimbue mizizi na kuikata mizizi, huo mti utafanya nini? Utachipuka. Kwa nini? So msingi haujaguswa. Na ndio maana unaweza kukuta katika kanisa watu wana matatizo ambayo hayaishi, ingawa wanaomba na wanaombewa, kwa sababu kuna misingi ambayo haiguswi. Na kila mwanadamu, labda nizungumze hivi, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu anaishi, ana misingi, na hiyo ndiyo inayomfanya mtu awe mtu wa aina fulani. Wewe na mimi, mimi niko hivi kwa sababu ya misingi ya kule nilikotoka, lakini naweza nikawa hivi kwa sababu kuna misingi ambayo pia nimeibomoa, nimeiharibu, nikajenga msingi mpya ya maisha yangu. Sasa unaweza kuvutwa na ukawa na wivu na maisha ya mtu mwingine yakakusumbua, kwa sababu unataka kuwa kama fulani, unataka kupenya kuwa na maisha kama fulani, unashangaa haiwezekani. Halafu kaanza kupambana kwa namna ya mwilini, ukaanza kusumbuka moyoni. Hautakaa ufikie hapo kama misingi iliyokushikilia hujaishughulikia. Watu wa Mungu, mpeni moyo wenu, kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muhimu sana. Na kadri Nisikiliza, utaelewa. Hautaondoka kama ulivyokuja. Lakini najua ukisikiliza watumishi wa Mungu vizuri, huduma yako kuanzia hapo haitabaki kama ilivyo. Sisi walimu tumewekwa tu kusema, lakini kupokea na kufanya ni mtu mwenyewe. Misingi ya familia unayotoka ndiyo inayokufanya uwe mtu wa aina hiyo ya kwako, na unaanza na maisha na hayo kwa misingi hiyo, na utakuwa hivyo ikiwa hujashughulikia misingi. Sikiliza nirudie. Misingi ya kule ulikotoka, kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, ndiyo imekufanya ulipokutana na Mungu ukawa hivyo. Na unapoendelea kuwa ndani ya Kristo, kama hujashughulika na hii misingi, utakuwa hivyo ingawa unanena kwa lugha. Na hatari ni kwamba unaweza kusaidia wenzako ambao misingi yao ya adui waliojengewa ni dhaifu, maisha yao yakabadilika, wewe ukabaki tu. Na mwisho wako ukawa hivyo hivyo kama misingi ilivyo. Na unajua Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo misingi ya familia unakotoka na mimi ninakotoka ndiyo inayotufanya tuwe watu wa aina hii ambayo naiona tumekusanyika hapa. Na mabadiliko yatakuja tu pale wakati misingi hiyo imeshughulikiwa, ndipo itaachia sasa ujenge misingi mipya katika Mungu wako, na sura yako ya maisha ya kiroho na ya kimwili itabadilika pale pale. Hautabaki kama ulivyo. Sababu kinachotufanya tuwe hivi ni misingi. Kama ni maskini, kama una tatizo la magonjwa kila wakati, chochote kile ambacho kimeshikilia, ambacho hakitaki kuachia. Hali ya maisha hayawezi kuwa tofauti na misingi ya maisha ya mtu, kwa sababu misingi ndio limitation ya maisha kiroho, na ndio kizuizi, ndio mpaka. Mungu anisaidie na Mungu atusaidie. Unataka kutoka kwenye maisha hayo. Tumefundishwa mafundisho mazuri, tajiri ni wetu, kila kitu ni chetu. Lakini unajua misingi inaweza kuwa, unataka kutajirika, lakini misingi ikakuuliza kama nani kati ya babu zako. Unataka kuwa kama nani kati ya bibi zako kwenye ukoo wa babako na mama yako. Misingi unataka kutoka hapa ukajenge msingi mwingine. Unataka kuwa milionea, unataka kuwa mhubiri mkubwa, mchungaji mkubwa, unaulizwa kama nani kati ya babu zako aliyekuwa mchungaji mkubwa. Sasa unajua, ukiangalia babu yako alijenga misingi ya kupiga manyanga na tunguli, wewe unataka kuwa mchungaji mkubwa. Babu yako alichunga mbuzi watatu, alikuwa anafunga kwenye mti mpaka alikufa. Wakizaliwa wakiwa fika wanne, anakuja mbweha anachukua watatu, anabaki mmoja. Hofu unataka kuwa na mbuzi 700 500. Kama nani? Misingi huwa inasema. Na mimi namshukuru Mungu, ukimya huu ina maana mnanisikiliza. Maana nitegemea mseme amina amina amina, nafikiri mnanielewa. Naomba nikufundishe kitu hiki. Mimi nilipoanza kuitwa kwenye utumishi, Nilitoka kwetu kule nikiwa na sanduku yale ya mbao, wale mliotumia masanduku ya mbao. Baba nafikiri ulitumia sanduku ya mbao. Imepakwa na karangi kekundu hivi pembeni. Kale. Nimemjua Mungu, nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na ninaanza kuona Mungu ananiita. Nahisi Mungu ananiita kuwa mtumishi wa Mungu. Na Mungu amesema na mimi mambo mengi sana. Nilipoanza kuchukua hatua, na sio hatua ya kuwa mkubwa, nilianza tu kuimba kwaya, nikaanza kukutana na vita. Ni wazee wakaniambia niwe mwenyekiti wa vijana. Vita ikawa kali zaidi.
Ikawa kali sana. Baadaye wakanipa kutunza fedha, huwa naisema hii mara nyingi. Nikashindwa kutunza fedha kwa sababu siku moja mwanangu akawa amepata shida. Nilikuwa na 13,000 ya kanisa, nikalipia dawa. Asubuhi wanataka hela zao. Nikamwambia kuanzia leo sitaki kusikia habari hiyo tena. Na mpaka sasa nikiwa mchungaji sigusagi hela mpaka wanipe wao na wao wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakanifanya kuwa mzee wa kanisa. Sasa nilipoanza kuwa mzee wa kanisa, sikiliza. Nikiwa usiku nimelala, nilikuwa ninaona panya anatoka kwenye lile sanduku. Anachomoka. Akishachomoka ninapata usingizi mnono mkubwa mzito. Anakuja babu. Hello? Nikawa naona yule panya akitoka kwenye sanduku, ninaona naanza kulala usingizi, naona babu yangu za mama anatokea. Na huyu babu alikuwa tajiri sana na alikuwa rafiki yangu sana, akawa amekufa. Lakini tulikuwa tunakwenda kwenye ibada zake za miungu ambazo anafanya ibada kwa ajili ya ule utajiri wake. Tunakula nyama, tunafanya nini, tumekulia katika hiyo. Na ninajua wakati naanza maisha na kuja Dar es Salaam, nimepita kwenye mambo mengi ambayo siwezi kushuhudia. Nilipoanza kuja Dar es Salaam, ndiye alinipa mbuzi, nikauza, nikapata hela. Baadaye akafa, sasa ndo akaanza kutokea. Siku moja sasa Mungu akaniambia, hivi huyu panya anayetoka kwenye sanduku, kwa nini ushtuki? Yaani akili haishtuki. Hakuna mlango, hakuna dirisha, anatokaje? Na anaishije humu kwenye sanduku lako? Kwenda kufunua, hamna panya. Sasa unajua akaendelea sasa, ufahamu wangu bado mdogo, namalizia dakika 7 alafu baadaye tutakutana. Siku nikaanza kufanya biashara fulani. Yule panya alikuwa nikitoka kwenda kufanya shughuli zangu, anatoka anapita mbele yangu. Nikienda huko siwezi kufanikiwa kabisa. Ninanena kwa lugha, nimeokoka. Na mimi nilipookoka sikufanya mchezo tena, nilikwenda kanisani. Sikucheza cheza, ingawa nilikuwa bado kijana. Wewe unaona kama niko hivi nashindwa, nafikiri nilianzaje? Hello. Nikienda lazima nitapoteza, kama ni pesa nitapata shida tu lazima. Kwa hiyo nilikuwa natembea wakati mwingine kama nafumba macho asije akatokea, na alikuwa na time nikifumbua huyu. Siku moja nikakutana na mtumishi wa Mungu mzee wangu marehemu, akanifanyia maombi, nikamwelezea, akasema mwanangu, hiyo ni misimu ya kule ulikotoka. Akaniombea. Kilichotokea ni kwamba yule panya nilipokwenda kufungua sanduku baada ya maombi yale nikamkuta. Na yule panya alikuwa kama pundamilia na mistari meupe na ile ya kijivu. Nikamuua. Nilipomuua Akatokea usiku babu ananiambia, umenikataa, utafanikiwa. Sasa haya mimi nakushuhudia tu misingi. Misingi huwa inafuatilia maisha ya mtu. So umenikataa, hutafanikiwa. Nikamwambia nitafanikiwa, na huyu panya wako nimemuua. Kuanzia pale maisha yangu yakaanza kubadilika. Sasa sio kila mtu anafuatiliwa na panya jamani. Nimetoa tu mfano. Dakika zangu 7 zimeisha. Mungu abariki, tutakutana nitakaporudi. Misingi. Alright. Hebu simama kwa miguu. Nyosha mkono wako wa kuume. Takuja kuendelea hapa. Pia nimetoa ushuhuda kwa sababu nilijua nikianza niendelee na mambo mengine sitafika mbali. Hebu tuombe pamoja maombi haya. Sema, Ee Yesu, wewe ni Mungu uliyeumba misingi ya mbingu na dunia, na umejenga msingi wa neno lako ndani ya moyo wangu, msingi imara, ili niwe na nguvu ya kuivunja misingi iliyoharibika, misingi ya vizazi vyangu kule nilikotoka, kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi misingi ya vizazi ya kule nilikotoka, vizazi vya ukoo wangu, sikieni. Najua mnao walinzi wanaofuatilia maisha yangu. Leo hii nitaivunja misingi yenu, wala hamtaijenga tena. Mungu wangu atajenga misingi mipya, msingi imara, msingi wenye nguvu, hamtaibomoa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Na maisha yangu kuanzia sasa hayatakuwa haya. Nitafanikiwa, nitapata, nitajibiwa, nitapona, nitainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.